Naitwa Dr. Titus Mlengeya Kamani, nikitokea mkoa wa Simiyu, lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimeshika nafasi mbalimbali katika uongozi wa chama, na kwa mazingira ya shughuli hii imetokea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa utaratibu vyama vinaalikwa kuwasilisha wagombea. Sasa chama kinahitaji kupata watu wazuri wenye uzoefu na wenye uwezo wa kufanya hiyo shughuli, maana kazi ya spika sio kazi nyepesi, ni moja ya mihimili muhimu katika nchi. Kwa hiyo mimi ni mwanachama ambaye nidhani ninazo sifa. Nimekuwa waziri katika serikali ya Tanzania, nimekuwa mbunge, lakini nimekuwa mbunge wa bunge la nchi za kusini mwa Afrika na kuwa mweka hazina wake. Lakini nimekuwa, kwa sababu shughuli hii unawasilishwa na chama, kwa sababu unawasilishwa na chama, ni vizuri vile vile ukakifahamu chama chako vizuri. Nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Simiyu kwa miaka 5 na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na mkutano mkuu. Kwa hiyo kisiasa, kiserikali, lakini kimahusiano nadhani ninaweza kutoa mchango muhimu sana kwa nchi yangu kupitia nafasi hii. Lakini nafahamu katika kipindi hiki unafahamu jinsi awamu ya tano ilivyoingia, ya tano, ya sita ilivyoingia katika uongozi. Sasa kumekuwa na hali ya utofauti wa mawazo. Muhimili wa bunge una nafasi muhimu sana wa kuweka umoja na kuleta mshikamano wa ndani ya wabunge, lakini kwa nchi vile vile kuwa na mshikamano na mihimili mingine. Kuwa na mshikamano wa mihimili haimaanishi kwamba msikosoane, haimaanishi kwamba mbebane, lakini katika namna iliyo nzuri ya kujengana, kwa sababu tunajenga nchi moja, tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombea vitu.